Ndani ya internet kuna watu wanafanya biashara, ndani ya internet wanamuziki wanafanya shughuli zao za kimuziki, lakini swali linakuja, ndani ya internet hakuna watu ambao wanaibia watu kupitia internet? Hakuna watu wanatuma mambo ya pornography kupitia internet? Lakini je, ndio imefanya teknolojia ya internet ichukiwe? Hapana, ila ni jukumu la watu kutofautisha kwamba internet is just a technology. Wako ambao wanaweza kutumia internet vizuri na wako ambao wanaweza kutumia internet vibaya. Kwa na sisi kama Pi Pioneers ni jukumu letu kuonyesha umma wa Tanzania na kuionyesha serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba blockchain technology is the best technology in the world, lakini wako watu wachache ambao wanatuma a different message kuonekana kwamba blockchain technology si teknolojia inayofaa, hao wapuuzwe. Nataka kusema nini? Ni jukumu letu tuliokaa hapa sasa, kila mtu kuhakikisha kuwa ni mzalendo wa Kitanzania, kwamba asitumie mgongo wa mwenzake kumdanganya. Alafu kitu kingine, mimi nimefanya multi-level marketing. Mimi ni manager wa kampuni ya Forever Living. Ambao wamefanya Forever Living wanajua it's not easy kuwa manager, wanafahamu. Kwa hiyo lugha za networkers mimi nazijua. Yaani mimi networker sio aje na lugha gani, nitamsikiliza. Swali nitamuuliza tu kwamba what are you getting? Hilo ndio swali la kwanza niliwauliza hapa. Mnapata nini mnapowafundisha watu wafanye mining ya Pi? Mnapata kitu gani? Yaani mimi ni networker, yaani kama ambavyo sasa hivi mimi mwanasiasa. Kwa lugha za politician nazijua. Yaani kabla hujamaliza kuongea, hata ukibakisha kitu bila kuniambia nitajua. Kwa mimi pia ni networker. Networker ambaye nimeanza kunetwork toka 2013. Kwa hata kuna kitu kiacha nyuma usiponiambia nitajua. Ujumbe gani nataka kutuma leo? Na kama watu wengi mmenisikia michango yangu bungeni, mchango wangu ni huko wa Tanzania. Ili mabilionea wapatikane ndani ya nchi yetu ya Tanzania, we should use blockchain technology kutengeneza our own currency from Tanzanian people. Tunatamani kuona vijana wa Kitanzania watengeneze Pi yao wenyewe. Hii tunayoipromote ni nzuri, lakini si yetu, ni ya Marekani. Tutumie idea ya blockchain technology kuja na Pi yetu wenyewe. Hii ni nzuri, tuitumie, tuipromote, lakini yetu inakuja lini? Na ndio mchango wangu bungeni kwamba serikali iweke mazingira wezeshi kusapoti uwezo wa Watanzania. Wangapi walikuwa wanaifahamu kitu kinaitwa OneCoin? OneCoin. Si mko hapa? Aya, kama mtu ulishawahi kununua OneCoin ukiwa kule kwenye shughuli zenu za OneCoin, iko wapi OneCoin saizi? Saizi naenda kumfuata nani nimwambie kwa nini OneCoin haijaja sokoni? Mnamjua nani? Lakini wakipatikana Watanzania hapa wakatengeneza coin yao wenyewe, serikali yao ikawasupport, wakaipromote kama tunavyoipromote hivi, ikapata value, ndio heshima ya taifa letu, ndio utajiri wa taifa letu, kwa sababu founders na owners wa hiyo coin watakuwa ni Watanzania na serikali inawatambua na serikali itasupport. Lakini simaanishi kwamba kila kinachotoka nje ni kibaya, hapana. Mashaka yangu yako hapa tu, tumepokea coin nyingi ambazo zimekuwa zikija zikija na zingine hazikufanya vizuri na tumeshindwa kumkamata mchawi ni nani. Sasa kama ambavyo hapa tuko hapa Tanzania ndio nchi yetu. Si kuna safari tunasafiri tunaenda South Africa, tunaenda Uganda, tunarudi. Lakini si watu tunarudi.
Teknolojia. Hizo lugha za kusema tarehe fulani jambo fulani linatokea, mimi nimezizoea sana. Tulikuwa tunakaa sana. Sasa hivi Bitcoin inaweza kafika kama dola 200,000 hivi, tunasubiri hiyo tarehe. Simaanishi kwamba siungi tarehe kwamba tarehe 19 mwezi wa 11 kuna jambo kubwa linaenda kutokea kwenye Pi. Jamani, mimi mwenzenu si Mtanzania mwenzenu, na sitaki kuwa, yaani uzalendo wangu ni kuwasaidia Watanzania kuambia ukweli. Kule kwenye Chama changu cha Mapinduzi huwa tunasema hivi, mtu ukigombea cheo chochote ambacho ni cha chama, sifa ya kwanza lazima una shughuli nyingine ya kufanya. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi nimewasikia katika maongezi yenu kwamba Pi sisi tunaisubiri itakuja kufanya vizuri, tutakuwa matajiri. Kwa ni lazima tuambiane ukweli, lazima tuwe na kitu ambacho tuwe tunafanya tukiwa tunaisubiri Pi. Kwa sasa Pi isipofanya vizuri tutaishije? Ndio tutasubiri watu wafe? Si maisha lazima yaendelee? Zinakosa uzalendo ndani ya nchi yao. Kwa muktadha huo, hakuna namna kama wao watakuwa sio waaminifu kutumia vyema blockchain technology. Hatuwezi kupata matajiri wengi ndani ya blockchain technology kama ambavyo tunaona nchi ambazo zinaendelea, USA, China na mahali pengine. Kwa hiyo ni jukumu la Watanzania wenzangu kutumia blockchain technology kikamilifu ili tuweze kupata matajiri wengi, ili tuweze kusaidia nchi yetu. Kwa sababu once tunapopata matajiri wengi ambao wanatokana na teknolojia, serikali itajitafutia, itapata kodi, kutakuwa na multiply effect kwenye uchumi wetu wa nchi yetu. Serikali itakusanya kodi, tutatengeneza mabarabara, maji, zahanati, vituo vya afya na vitu kadha wa kadha. Lakini ile zana mbaya ambayo watu wanaingia ndani ya mwamvuli wa blockchain technology, kupatikana scammers ambao wanascam wenzao, kwanza wanaenda kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maanake wanajitafutia pesa kwa njia ya udanganyifu. Blockchain technology ni teknolojia kubwa sana duniani, na kuwapo baadhi ya wataalamu wakubwa na viongozi wakubwa kwenye nchi hii ambao wameshaandika maandiko mbalimbali kuhusiana na blockchain technology. Mmojawapo ni Profesa Mwake Mwandosya ambaye tunajua kwamba ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ameshika nyadhifa kubwa sana ndani ya nchi yetu. Ameiandika kuhusiana na blockchain technology. Sasa blockchain technology kwa sababu inaangukia baadhi ya mikononi mwa watu ambao ni waongo, kwa wanapeleka picha mbaya kwa serikali. Serikali inalazimika kuwakinga baadhi ya Watanzania ambao hawataki waumizwe. Lakini wito wangu kwa serikali ni nini? Niombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mwanamke jemedali na mahili ambaye pia ni mwana teknolojia. Tunamwomba sana Dr. Samia Hassan Suluhu, kama ambavyo ameendelea kutokea mara kadhaa kwenye jamii, kuwaomba wataalamu wetu wa glabu teknolojia, blockchain technology, digital currencies, wataalamu wetu ambao wako ndani ya serikali wakubali kujifunza, waruhusu meza ya pamoja na vijana wa Tanzania ambao wanajua, tukae ili tujue wapi tutaanzia, ni namna gani tutamsaidia Mtanzania wa kawaida ambaye hajui ili tuweze kumjulisha, lakini ni namna gani ambavyo tutatumia blockchain technology kwa mawanda yake mapana kwa ajili ya kukuza uchumi na pato la Mtanzania moja moja na hususan vijana, ili kufikia lengo lile la ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025 kuhakikisha kwamba tunapata ajira zaidi ya milioni 8 zisizo rasmi na zingine ambazo ni rasmi lakini zisizo rasmi sana kutoka kwenye upande wa teknolojia. Kwa hiyo ni matumaini yangu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, serikali ambayo inaongozwa na mama yetu mpendwa, mama mwenzangu, vijana wa Kitanzania wapate nafasi ya kuonyesha utaalamu wao. Na nashukuru kwamba kwenye mpango wa mwaka 2024 na 25 serikali imeweka mpango kwenye mapinduzi ya viwanda, imeweka mpango kwenye mambo ya digital currencies, imeweka. Kwa hiyo nashukuru kwamba serikali inatambua hilo. Ila wito wangu ni vijana wa Tanzania kuwa wazalendo, kuwa wazalendo dhidi ya wenzao, kuto kuwadanganya.
Hapo hapo kwenye kuwadanganya. Umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukiwapambania sana vijana wengi wa sasa masuala mazima ya teknolojia bungeni, tumekuona mara kadhaa, mara nyingi sana. Lakini licha tu ya kwamba unapambania, lakini umekuwa kumetoka na bad side kwa maana ya negative, unakuta labda watu wametapeliwa sehemu fulani na nini. Na zile changamoto kama hizo unakutana nazo pia kama mbunge ambaye unapambania huko bungeni. Pengine sasa kwa mfano kama kampuni kama inakuja kama PI haya, ni kitu gani hasa Watanzania wakiangalia ili kujua kwamba kampuni hii ni sahihi ama hii sio sahihi? Ni kitu cha kuzingatia.
Asante. Ndio kana ambavyo umesikia wito wangu kwamba EPI ni kampuni ya Marekani na Watanzania kwa sababu wanaamini blockchain technology inaweza ikawasaidia. Pi Network waendelee kuwaelimisha Watanzania. Muda ni rafiki, utasema ni kitu kizuri. Kwa hiyo mtu mwenyewe kwa mapenzi yake arizie, na ndio hicho ambacho serikali inasema kwamba watu wasijipatie pesa kwa njia ya udanganyifu, wasiwashawishi wenzao kwamba fanya hivi, baada ya miaka 2 utakuwa tajiri, baada ya mwaka mmoja utakuwa tajiri. Mtu mwenyewe, yani ni kama ambavyo mtu wewe unaenda kanisani, unaenda msikitini, unahubiriwa kwamba kutoa zaka au kutoa sadaka ni jambo zuri la vizuri. Sasa hao ndio kwa Tanzania yetu hatuwataki kwamba wanaleta picha mbaya ya blockchain technology na wanajikuta wanaingia kwenye mkono wa serikali, na serikali ni jukumu lake kulinda wananchi wake.
Asante sana. Umezungumzia kuhusu swala zima la kutengeneza mpango tuwe na Bitcoin ya kwetu kwa maana hizo pesa za mtandaoni. Hili unaliona linatimia lini? Na kwa imekuwa ni ndoto yako ya muda mrefu sana, umekuwa ukilizungumzia hili. Unashawishi vipi Watanzania na serikali kwa ujumla kama mbunge pia ili iweze kufanikiwa sasa na hili ili tuondokane na hiyo kutumia nani za wenzetu huko?
Kama programa, ninachoamini hapa Tanzania wako vijana wa Kitanzania ambayo they are very pro programmers. Yaani ambao mimi siwezi kufikia hata robo ya utaalamu wao. Wanafanya vizuri mno au programmers. Kwa ndo maana wito wangu mimi nimekuwa muda wote nikiongea bungeni kwamba niwaombe serikali wakubali wakutane na hawa vijana. Kwa sababu serikali ni serikali na njia nyingi. Wanaweza wakaamua kwenda kuwa train kwenye hivyo vyuo ambavyo watu wanaamini kwamba labda mtu kama Mark Zuckerberg amesoma hapo, labda mwanzilishi wa Ethereum amesoma hapo, labda mnaamini kwamba kina Satoshi Nakamoto amesoma hapo. Sasa kama vijana wa Tanzania wanao huo uelewa, yani ni talent yao wenyewe, ni imbo ni yao Mungu kaomba nayo. Kwa serikali ambacho inapaswa kufanya ni kuwasupport tu kidogo, yani watumie kama ndo sehemu ya tafiti, wawatumie kama ndo sehemu ya kuendeleza ule uwezo wao, kwamba sasa hivi tunaongea tunasema Bitcoin, tunapomwongelea Satoshi Nakamoto tunaamini kwamba alikuwa ni Marekani. Tunapomwongelea mmiliki wa Ethereum ni Marekani. Tunapomwongelea, mnamuongelea ni Dr. nani? Anaitwa Ricky Nicholas ni Marekani na mke wake ni Mchina. Mbona sioni coin kama hii Pi Network ni ya Watanzania? Natamani kuona kwamba Mtanzania ndiye founder wa Pi Network. Kwa hiyo tunatamani kuona ikienda huko Uganda, South Africa, ikienda huko Ufaransa, wanasema hii coin ni ya nani? Wanasema ni ya kijana mmoja wa Kitanzania ndiye founder. Kwa hiyo na sisi tunatamani huo uwezo ambao vijana wetu wanajifunza kuielewa blockchain technology wautumie ndani ya nchi yetu, waje na hizo coin, na ni ombi langu kwamba serikali zisapoti zile coin, tupeleke kama miradi ya majaribio. Hakuna ubaya, ni kama ambavyo hata huko duniani wako ambao wanatengeneza ndege, wanatengeneza vifaa, wanaenda mwezini, wanarudi, wanaenda sayari ya 9, majaribio.